Naam, sisemi kitu kwa kweli, ni mjadala ambao una umuhimu sana katika mustakabali wa hizi kaunti zetu 47. Lakini kufikia hii leo nafikiri wakati bunge litakuwa linakwenda kwa mapumziko ya mwezi mmoja, ni dhahiri shairi kwamba sidhani kama watakuwa wanaondoka wakiamini kwamba wameweza kushawishi Senate kuweza kuafiki bilioni 316. Maana Senate pia ina vitu vyake imeweza kuangalia, na Senate inashikilia kwamba hawafanyi kwa manufaa yao wenyewe kama seneta, wanafanya kwa manufaa ya kuweza kuimarisha ugatuzi. Kwa hiyo bilioni 335 zitasalia tu pale pale. Inabakia kitandawili cha kwamba nani atakayemfunga paka kengele, tutakuwa tunalizungumza baada ya muda usio kwa mrefu. Lakini kufikia sasa kitu ambacho kabla niende kwa Collins Shitiabayi kuweza kuuliza ni kwamba baada ya maseneta kuweza kuja na kuweza kuzungumza kwa sauti moja na magavana, kuna baadhi ya wabunge walikuwa wanaona kwamba maseneta wameamua hivi sasa kwamba hawataweza kuheshimu ile nyumba. Kumbuka maseneta wakati nyuma walikuwa wakilalamika kusema kwamba hii nyumba haiheshimiwi, lakini baada ya wabunge kuona kwamba maseneta wako imara na wako tayari hata kuingia mahakamani, kidogo imeonekana kwamba pasipokuwa na suluhisho kati ya watu wawili kuweza kupatanishwa, kuna uwezo mkubwa sana ili swala likakaa kwa muda mrefu.
Mwana Abdallah, ielewe kwamba bunge tulilonalo sasa si bunge tena. Hilo ni kongamano la wafanyabiashara, na hawa wafanyabiashara wengi wao wamewekwa pale kupitia kwa wale walio na ubabe katika serikali kuu, kwa sababu ikiwa kwa kweli wangeweka maslahi ya wananchi mbele na kufuata sheria ilivyowekwa, seneti ndio wako sawa, kwa sababu sheria inasema kwamba 15% ya bajeti iliyofanyiwa ukaguzi. Leo hii bajeti ya mwisho alivyotuelezea mheshimiwa ni ya 2013, miaka mitano nyuma. Mbona rais hatuambii bajeti yake ni trilioni 3? Counties ambazo zachangia katika kuzalisha bajeti hiyo wanaipa chini chini ya 10%. Kama si kuibaka katiba ni kufanya nini? Huo ndio ubakaji wa katiba. Na hii tabia muielewe kwamba inawiana na tabia ya walio mamlakani ambayo kila kukicha wamekuwa ni wenye kudhalilisha na kutoheshimu sera nzima ya ugatuzi. Maana sera nzima ya ugatuzi inampa mwananchi uwezo, na haiwezekani kwamba rais atatuambia kwamba mimi sina pesa na bajeti pesa zatoka wapi? Ikiwa bajeti ni trilioni 3, kwani hiyo bajeti trilioni 3 ni gushi ama ni kweli? Kama si gushi basi pesa zipo, kama pesa hazipo basi ni gushi. Tuambiwe hiyo bajeti irudiwe tena, tupatie bajeti yenye uhakika na pesa zipatikane kwa raia.
Bajeti yenyewe hakika, na bila shaka ndio kauli nzito kutoka kwa Alutalala Mukhwana, nafikiri tutaweza kuzungumza, lakini pia kuna baadhi wanafikiri kwamba mbona ni kama maseneta wameweza kuamua kuweza kutingisha uongozi. Maana anasema kwamba hii ni kama wanatingisha uongozi kusema huna pesa ukubaliane huna pesa. Lakini kila ambacho kinajitokeza ni kwamba pia maseneta wako tayari kuhakikisha kwamba hivi sasa utaratibu unafuatwa kwamba asiachiwe mtu mmoja kuweza kukaa na kupanga makadirio ya bajeti. Lazima Wizara ya Fedha iweze pia kuhakikisha kwamba majukumu yale yanakuja kama aliweza kuzungumza kwa wabunge, ili kuhakikisha kwamba watakuwa wanapitisha bajeti ambayo itakuwa inasaidia. Tutakuwa tunazungumza na mwanahabari wetu Collins Shitiabayi ambaye pia na Wakenya kutoka sehemu tofauti ili aweze kutueleza wao msimamo wao ni upi. Kumbuka tunapokuwa tunaona misimamo mikali, tayari tumeweza kuambiwa na muungano wa wafanyikazi katika kaunti ni kwamba wametoa makataa siku 7. Kama itakuwa mambo haja pesa haijafika, watakuwa nao wanakwenda katika maandamano, kumaanisha kwamba hakutakuwa na wafanyikazi ofisini. Ipi njia sawa? Tumsikize Collins Shitiabayi.
Rashid, katika kaunti ya Trans Nzoia kama ulivyokuwa umeelezea hapo awali ni kwamba baadhi ya vyama vya wafanyakazi katika kaunti ya Trans Nzoia tayari vilikuwa vimetoa makataa vya kuweza kuandaa mgomo iwapo ifikapo siku ya Ijumaa hawatakuwa wamepata mishahara yao. Itakumbukwa kwamba pia tumeweza kuelezewa kaunti za Pokot Magharibi na kaunti za Trans Nzoia tayari zimeanzisha mchakato wa kuwalipa wafanyakazi fedha. Hatujajua wametoa wapi hizo fedha ili kuweza kuzuia mgomo huo. Itakumbukwa kwamba swala hili limechangiwa na mtafaruku baina ya bunge la kitaifa na bunge la seneti kuhusiana na ugavi wa rasilimali wa taifa hili. Lakini hapa nitazungumza na baadhi ya Wakenya.
katika kaunti ya Trans Nzoia waweze kutuelezea. Je, wewe unafikiria ni vipi swala hili la ugavi wa rasilimali litawezwa kushughulikiwa na lisiwe na tatizo kama la mwaka huu?
Majina ni Ezekiel Ombaso. Kwa maoni yangu, mgavi wa rasilimali haingekuwa na mtafaruku kama tunavyoshuhudia kwa sasa, kwa sababu nayo sio sawa kusema bunge la kitaifa, ile National Assembly, inaweza tumia ufisadi katika macounties kutopeana pesa zaidi. Ni wapeane pesa ndio tushughulikie mambo ya ufisadi kivyake, kwa sababu hata katika bunge la kitaifa, amini katika serikali kuu pia tunashuhudia ufisadi, na pale tunaona bado kuna borrowing, serikali kuu inatafuta pesa kutoka nje. Kama ni ufisadi basi na wao waache kutafuta pesa kutoka nje, ndio tujue tushughulikie ufisadi kwanza, ndio mambo mengine yaendelee baadaye.
Je, unafikiria ni fedha ngapi zinafaa kukuja? Kwa sababu kulingana na katiba inasema 15% na magavana na maseneta wanashikilia kwamba 15% ya bajeti ya mwaka uliopita ambayo imekuwa audited kitambo. Wewe unafikiria swala hilo linaweza kushughulikiwaje?
Nafikiri ingekuwa bora bunge la kitaifa lingeharakisha maneno ya auditing, ili wasikuwe tunashikilia kwamba kwa sahizi tunashughulikia fedha ambazo zili audited account yenye ilikuwa ni miaka ya nyuma sana. Wange fast track, sijui ni neno lipi tungetumia kwa Kiswahili vizuri, wange fast track hiyo auditing ndio tujue kama ingekuwa ni 15% ya expenditure ya last year, pesa bado ingekuwa ni juu kuliko saizi yale ambayo tunashuhudia sasa hivi.
Na wewe pia maoni yako kwa haraka kidogo.
Yes, asante. Kwa majina mimi ni Samuel Masinde Malian, mwakilishi wa vijana hapa Trans Nzoia. Mimi kwa upande wangu ningependa maseneti na bunge la kitaifa wakae pamoja waelewane, kwa sababu kikatiba unapata maseneti ndio wale ambao wako na usemi ambao wana represent interest za county governments, au ndio wana determine mgao wa kitaifa unakuja kiasi gani katika county government. Na sisi ili tuweze kupata fedha za kutosha katika county na katika wards zetu kusaidia wanafunzi ambao wanaenda shuleni, bursaries na maendeleo zingine, itabidi hawa masenate na members of parliament wakae pamoja, waelewane, wakubaliane na waache senate icheze.
Wamekosa kuelewana. Je, unafikiri suluhu ya kudumu ni gani?
Ni wafuate tu haki ya kikatiba ili kila mtu atetee interest ya pahali yaliwekwa. Senete watetee haki yao ya counties ambayo wamekuwa mandated na katiba, na hawa pia wafanye oversight ya ile pesa ambayo itakuja katika kaunti zetu.
Okay, wa mwisho.
Mimi kwa majina ni Pastor Joseph Langat. Maoni yangu ni kwamba tungehitaji hii maneno ya malumbano ishe, ni kwamba tuangalie ni nini iko. Kama pesa zile serikali ama county amesema wanatoa, wacha itoe hiyo alafu ipate kufanya kazi. Kwa sababu tunaona wanafanya kazi, wafanye kazi. Hata pesa hapa saizi hakuna pesa, kwa sababu sasa watu wanatarajia kama watu wakilipwa pesa ndio hata sisi wafanya kazi na wafanyabiashara watafanya kazi. Na kitu kingine ndio nikana niseme ni kwamba tungetaka pia kaunti hii pesa ambao wanaokota na pesa ile ambao anapewa pia watuambie wanafanya kazi gani. Kwa sababu hata tukisema kweli tunataka pesa, na tukiangalia hapa kwa mashinani hatuoni kazi ambayo inafanya, na ni kweli tunasema tunataka mingi, waja tufanye ile kidogo ambayo tuko nayo na tuone kweli imefanya kazi, ili kwamba hata sisi raia hapa hivi tunasema tunahitaji pesa, kwa sababu tumeona ile ingine ikifanya kazi. Hiyo ni vile mimi naona kabisa. Asante.
Dakika moja, hatuna muda.
Asante. Iko hivi. How can you be allocated funds and yet you fail to spend those funds? I wonder why between the assembly and the Senate wanagombana tu. Pesa yenye imekuja kidogo itumiwe, tukihitaji kubwa iletwe na tufanye maendeleo. Au watu wote wanatukosea, whether the Senate or the assembly. These are all people wrong.
Asante.
Yeah.
Hayo ni baadhi ya maoni ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia kuhusiana na ugavi wa rasilimali katika taifa hili. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Rashid Abdalla na wageni wako pale studioni.
So the difference now might be about.
Naam, bila shaka asante sana Bwana Collins Shitiabai kwa kuweza kutufahamisha mengi yanayoendelea. Tutakuwa tunaendelea na mjadala huu ambao kwa kweli inaonekana wazi suluhisho lake si leo wala kesho. Tulikuwa nafikiria kwamba kwa mujibu ambao nimeweza kuyasikia hapa ndani kwa Senate kwamba kumekuwa na kupigia pasi za mpira, mpira unakuja huku kwa Senate, unakuja kwa bunge kule na unarudishwa. Ipo kazi, lakini Kwa sasa hivi nafikiri rais kama yuko nje ya nchi, hii kazi sidhani kama inaweza kutatuliwa kwa sasa hivi, lakini tutasubiri kuweza kuangazia. Lakini kwanza tusikie maoni ya wananchi tofauti tofauti, alafu tuendelee na mjadala wetu.
Utata unaozingira ugavi wa fedha zinazokwenda kaunti inaonekana kulemaza shughuli mbalimbali baina ya serikali za kaunti humu nchini. Niko hapa katika mji wa Kapsabet ili kuzungumza na wenyeji, watuambie ni vipi wameathirika na utata huo wa fedha.
Kama mimi mfanyakazi nafanya biashara ya matatu, tukitoka asubuhi hakuna abiria, sababu tulikuwa tunaletanga watu wa kaunti. Saa hizi hakuna mtu anaomba transport kwanza ndo afike kazi. So tunaomba serikali wasaidie, sababu president mwenyewe alisema hakuna pesa. So governors na senators wakubali hiyo pesa ikuje tu, sababu ma MPs walisema ni hiyo pesa.
Senate na County Assembly inafaa kukubaliana kusudi kazi iende mbele, sababu miundo misingi ya kazi kuendelea ni pesa, na bila pesa hakuna chenye kitaendelea. Sababu kama daktari hajalipwa kwanza kwake akule, hatatoka kwenda kufanya kazi. Second, wale ambao wanafanya wana mahitaji mengi, kuna kulipa nyumba hapo, kuna watoto school fees na mambo kidogo kidogo, na hiyo mambo yote ili iendelee ni lazima pesa ziwepo. So wakati hao wanazidi kuzozana, fahari wawili ambapo wanapigana ni nyasi ndio zinaumia, na nyasi ni wale wafanyakazi wadogo.
Huenda labda wabunge katika ile hali wanavuta wanavuta huku na huku ili wapate kujitajirisha ama kujinufaisha wao wenyewe. Na katika ile hali ya vuta nivute, unapata mwananchi wa kawaida ndio huwa anajipata katika hali ya kukwamakwama. Hakuna circulation ya fedha, fedha hazipatikani. Sisi ni wawekezaji, hatugojei mishahara yeyote. Sisi wengine ni mahasora, vijana ni hustling wanafanya, lakini hakuna circulation ya pesa, bala mishahara imekwama. Kama saa hizi mimi ni rafiki wa watu wa maofisa fulani wa county, wa Nandi County, ni marafiki zangu sana, na unapata sisi kama wafanya biashara huwa tunategemea pesa ya mwalimu, pesa ya daktari, pesa hata ya watu wa county, lakini wasipopata mishahara, mimi mfanya biashara hela zitanifikia namna gani?
Basi kama ulivyosikia tu, hayo imekuwa ni baadhi ya maoni ya wenyeji hapa kwenye kaunti ya Nandi. Kumbuka wamesema kwamba ni lazima serikali kuu ikishirikiana na serikali za kaunti kuhakikisha kwamba zile pesa zilizotengewa kaunti zimeweza kuwasilishwa. Wameweza kusema kwamba ukosefu wa fedha imeweza kuathiri shughuli mbalimbali. Ni hayo tu kwa sasa, nikiripotia runinga ya Citizen kutoka mji wa Kapsabet. Jina langu ni Daniel Korir.
Naomba tu wakubaliane, wakae chini, wakubaliane, waangalie wananchi wanaumia. Hiyo ndio jambo ambayo tuliwachagua watufanyie kazi, lakini sasa wanaenda huko wanazozana, haileti picha nzuri. Kwa hivyo tunaomba waelewane, wachukue ile pesa iko hiyo, mengine kama itakuwa wataongezewa.
Itakuwa ni vizuri sana gavana akipata muda, sababu kama pesa itoki ya kila wakati utakuwa kienda kila mahali hakuna kazi amefanya. Na ni kweli hakuna kazi magavana wanafanya sasa hizi, sababu hiyo pesa bado mabunge wanalalamika bado pesa ni kidogo. Sababu pia wanataka kuna ile mgao, wanataka ile marupurupu yao, pia wanataka hiyo pesa budget ihesabiwe kwa hiyo marupurupu. Kwa hivyo ningependa maseneta na mabunge waweze kupatia gavana nafasi ya kufanya kazi yake, sababu yeye ndo kama kinara wa kila county.
Kila ambapo mwananchi anaona kwamba maendeleo hayaonekani, basi tunapata yule gavana ama president of the county, tunauliza kwa nini, na yeye tukipata yeye atasema kwamba bado fedha hazijaweza kuwafikia. Kwa hivyo tungeomba ule mzozo ambao unaonekana kati ya maseneta wetu pamoja na wabunge kulingana na huo mambo ya fedha ama mgao wa fedha, wakaweze tu kuketi. Kulingana na maoni yangu, ningewaomba sana wakaweze kuketi na wakaweze kukubaliana na wafikiane kwa njia ambayo ni nzuri.
Sisi kama mashirika ya kijamii tungependa kuomba magavanas wote katika Kenya yote kwamba wachukue hizo pesa ambazo walikuwa wamepewa, wakuje wafanye maendeleo ambayo iko, kwa sababu sasa wana shida ambayo kuna wafanyikazi wanataka kwenda, wanataka kukoma, kuna madawa kwa hospitali hakuna, na kwa maendeleo katika counties pia haifanyiki kwa sababu hakuna pesa, na rais aliwaambia hakuna pesa. Sasa sisi kama mwananchi wa kawaida anaendelea kuumia kwa sababu ya malumbano kati ya magovernors na masenators wakitafuta ushujaa katika koti, na sisi.
Mgao ambao saizi ambao ni jambo ambalo ni tetesi katika taifa letu between county government na national government. Unaona ya kwamba national government imesema ya kwamba counties wakaweze kuchukua mgao ambao ni wa bilioni 316, lakini nayo counties nao wanasema ya kwamba mgao wao inatakikana wapewe bilioni 336. Hii mambo imelete kizungumkuti katika macounties mpaka wakati wa sasa tunaona ya kwamba wananchi wafanyakazi wa counties hawajapata mishahara zao.